Diet sasa. Umeelewa eh?
Mhm.
Alafu kutokana na changamoto nyingine ya kiuchumi, basi tumekuwa tumestaki hapo, mimi nitakula kitu chochote, mbona fulani wanakula bwana wakaishi.
Mm.
Kwa hiyo tunatumia mifano ya watu walio fail life na sisi kusurvive kutokana na ile fail.
Sawa sawa. Mm. Ndio.
Nilikuwa naongea na mtu wangu wa karibu nikamwambia, sikiliza vizuri, sikiliza vizuri.
Mm.
Wewe unasema fulani alikuwa mchungaji akafeli na fulani akawa mchungaji akafeli, mimi sina afadhali?
Mm. Oh, okay.
Yaani ukifeli umefeli. Yaani hakuna afadhali. Ukifeli
Wote mmefeli.
Umefeli.
kwa hiyo ukifeli kuhusu ishu ya afya, tutakuzika.
Mm. Mhm. Yeah. Haina majaribio hiyo.
Yaani hatutasema amembona fulani tulishamzikaga.
Mm.
Tutakuzika kama kawaida.
Ndio.
Sasa mimi sipendi sana tuzungumzie masuala ya kufeli. Napenda tuzungumzie namna ya kutoka kwenye kufeli.
Mm.
Kwenye kufeli sasa.
Mhm.
Cha kwanza, nimekwambia chai haina msingi.
Mhm.
Haina umuhimu
Soda haina msingi.
Ndio.
kabisa.
Si sukari?
Mhm.
Mwili wako una energy ya kutosha kuzalisha sukari, kuzalisha energy ya wanga vizuri tu, maana wanga unapogeuka unakuwa sukari, sukari rahisi.
Ni kweli. Mm.
Sasa unapoamka asubuhi lazima uhakikishe umejinyosha, lakini umetembea kidogo, umekuwa heated.
Mhm. Mhm.
Sawa eh?
Okay.
Baada ya hapo hakikisha unakuja kula kitu chepesi ambacho kina protein na vitamin.
Mhm.
Achana na masuala ya wanga. Usile wanga kabisa, no. Kula kiasi kidogo cha wanga, lakini isizidi saa 10.
Mm. Ndio.
Baada ya saa 10 achana na wanga.
Saa 10 jioni. Okay.
Mbona vyakula viko vingi tu ambavyo sio wanga?
Sisi wa Afrika, dokta, usisahau.
Ndio.
Watanzania sisi.
Kwa mfano ngoja nikwambie.
Aha.
Kwa mfano ngoja nikwambie.
Mm.
Nimekuambia, sijakwambia uache wanga. Ndio wao wanataka kutoka kwenye Uafrika huko.
Mhm.
Sijakwambia uache, kula
Wanga.
Wanga, okay.
kiasi
Kidogo.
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 Okay.
Unakuleje? Ni kiasi cha ngumi yako.
Mm.
Alafu hizi gharama nyingine unazokwenda kununulia vitu vingine, you can settle in each manner kwamba ukatumia hivyo vitu vingine.
Mm. Mhm. Mm.
Ambavyo sio vya
Kama vipi hivyo dokta, vitu vingine?
Kwa mfano chips inauzwa shilingi ngapi? Chips kavu, kavu, kavu.
2,000, 2,000.
Apple shilingi ngapi?
Buku.
Shilingi 1,000. Dokta, tunaongelea sisi wa Afrika, wa Tanzania wenye familia ya watu 10 ndani.
Yes,
nunua
Ehe.
tuje sasa hao wenye watu 10, 20,
Ehe. Mm.
Hilo grupu la kwanza
sawa.
Mhm.
ulilozungumza.
Asubuhi hawana ulazima wa kunywa chai.
Mm. Dokta.
Wafanye nini sasa?
Dokta, ehe.
Asubuhi hawana ulazima wa kunywa
Chai.
Chai, ehe.
chai. Sawa.
Mm.
Lakini wanatakiwa waende maeneo yao kama shule na nini.
Mhm.
Sasa what they can do,
Wale ambao hawasomi.
Mhm.
ndio nasema wale ambao hawasomi wanatakiwa wangoje mpaka saa za alasiri mchana.
Ehe. Kwamba mtoto wa Kiswahili amke asubuhi bila chai na maandazi aende
Akae tu
Yes.
shule. Ah, dokta, twende kwenye uhalisia dokta.
Sasa hiyo unayonipinga ni kwamba unalazimisha lazima wanywe.
Eh. Kwa kuna mbadala, yani mbadala wa chai, aidha anywe
chai.
No.
Badala yake ni
uji au anywe nini?
Huo utaratibu.
Eh.
Hawatakunywa chai.
Huo ni utaratibu wetu sasa.
Eh.
Hawatakunywa chai. Sio kwa maana kwamba nyumbani hamna uwezo, chai haipo.
Mm. Mhm.
Ipo.
Ndio.
Lakini hawatakunywa chai kwa sababu ya afya zao.
Okay.
Ndio.
Umenielewa?
Mhm.
Na kwamba mchana watakula kwa ration moja nzuri.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Mhm.
Ambao ule mchana utakuwa huja exceed saa 10.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Sasa anakulaje mtoto? Kwa mfano kama mtoto anatakiwa achane na mafuta haya ya mbegu.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sawa eh?
Sawa sawa, ehe.
Mtoto
Mhm.
Ndio.
anatakiwa atumie nazi au karanga.
Mhm. Okay.
Sawa eh?
Mhm.
Ndio vitu ambavyo anatakiwa atengenezewe.
Tunaongelea mtoto wa umri wa miaka mingapi mpaka mingapi dokta?
Hapa tunazungumzia sasa mtoto wa umri wa miaka 3 mpaka kuja 10.
Ehe. Sawa sawa, ehe.
Sawa. Lakini akishavuka 10 atakula mlo huu wa kawaida wa watu wazima.
Mm. Wazima, sawa sawa.
Atakachozingatiwa tu ni matunda.
Mm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Mhm.
Na pia atakuwa anachekiwa
Dokta.
afya yake kule, nilikwambia sehemu fulani watakushauri huyu uzito umezidi,
Ehe, ndio. Mm. Okay.
huyu achane na wanga.
Mhm.
This is the condition ambayo tunataka watu waelewe.
Ndio.
Sawa.
Mm.
Shirika la chakula duniani
Mm. Mhm.
Mhm.
likisikiliza kipindi hichi linaweza kunifutia leseni.
Mhm. Ah, kwa nini?
It's a business. Chakula ni business.
Yeah, chakula ni biashara, yes, ni kweli.
Na watu wa gym wanajua kabisa mtu anapungua uzito akifunga.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Sasa ukishafunga gym unaenda kufanya?
Hakuna,
Hawezi kwenda.
Ukishakuwa na ratiba ya kula uzito utatoka.
Funga yenyewe ndio jimu kaka.
hamna uzito tena hapo.
Kifunga.
Lazima ni mind.
Mhm.
Tuende kwa haraka zaidi kwa sababu muda mie
Lakini ya
Muda
pia
dokta, hapo tungependa
umetusuta.
umenikimbia kidogo.
kufahamu kwamba tumetuambia kwamba kwenye swala zima la chakula kwamba hakuna ulazima wa chai, watu wale chakula mchana Lakini isizidi saa 10 kwenye kula wanga. Lakini tukienda na uhalisia wa maisha yetu, sisi wasikilizaji wa hiki kipindi sasa hivi wangependa kufahamu, mtoto asinywe chai asubuhi au mimi mtu mzima nisinywe chai asubuhi.
Kabisa.
Mtoto gani sasa?
Tunaongelea miaka 3 mpaka 10 kama tulivyosema.
Yes.
Yes. Atapata nini cha mbadala cha kumfanya aweze kusustain ule muda mpaka atakapofika
Mpaka mchana.
Yes,
mchana?
Yes.
yes.
Ehe.
Ninapozungumzia asile wanga, kwa mfano mtoto wa miaka 3 sasa kuja mpaka hiyo 10.
Ehe. Mm. Mhm.
Asile wanga, so asile wanga, ale kiasi kidogo cha wanga.
Mm. Okay. Mm.
Kama mtoto yuko more energy, lazima anywe uji kwa kiasi kidogo, ambao uji huo una mchanganyiko sasa wa wanga humo ndani, lakini pia na maziwa.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Na maziwa yasiwe mtindi.
Ndio. Ndio. Maziwa fresh tunaongelea.
Yes, maziwa yasiwe mtindi.
Mhm. Okay.
Umeelewa? Kuna mtu anasema mweke mtindi.
Mm. Yeah.
Ah, no, no, no.
Au ya unga.
Mhm. Ya unga.
Ah, yawe maziwa ya kawaida fresh, lakini
Sawa.
Okay.
sio maziwa mtindi. Umeelewa?
Okay.
Sasa asinywe tena ule uji, ukawa sasa amelala, amekunywa mpaka amelala.
Mm. Mhm. Okay.
Ndo tunarudi kule kule kwa kiasi fulani.
Anakunywa kwa kiasi. Mhm. Ndio.
Okay.
Lakini kwa mtu mzima ambaye ni mimi na wewe, no need to drink tea.
Mhm. Mhm. Okay.
Hakuna ulazima wa kunywa chai. Chukua hii code, ka apply we mwenyewe, alafu nipigie baada ya muda.
Sawa sawa. Yeah. Mhm. Nitaanza nayo mimi.
Weight itaanza kupungua, hujaenda gym, hujagombana na walimu wa mazoezi, hujabadilisha fedha zako.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Mi na swali daktari hapo.
Aha.
We, kwa hiki ambacho unatuambia au tunamwambia mtazamaji, wewe
Kwa haraka zaidi.
Mm.
unakiweza kutokunywa chai asubuhi mpaka hiyo muda? Wewe binafsi.
Unajua most of time ukiniona hivi, unajua kabisa mshikaji anapiga food asubuhi, mchana, jioni.
Mm. Mhm. Sana mpiga supu nzito mpaka ameingia
Sawa?
Kabisa.
studio.
Lakini let you tell this.
Mm.
Mhm.
Let tell kitu ambacho hata familia yangu inashtuka.
Mhm.
Unajua mimi nakula nyama kwenye matukio.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
The main food mimi nakula kisamvu.
Sawa sawa.
Sio na kuingia akilini, nakula
Mhm.
Haingii.
kisamvu na maharage.
Sio mara zote lakini dokta.
This is protein.
Okay.
This is protein. This is most of my food I like it.
Okay.
Ukitaka ugomvi wangu, menu ije haina kisamvu.
Mm. Okay.
Mama anajua menu ije haina maharage.
Hiyo ni daily routine, doctor.
Eh?
Oh, okay.
Yes. Umenielewa?
Mm.
Nakula kiasi kidogo cha wanga, lakini nakula protein zaidi.
Mhm.
Sasa watu wanasema mbona wewe uko vizuri?
Sawa sawa.
Siko vizuri, siko vizuri.
Mm.
Me I'm telling you, siko vizuri kwa sababu mimi nina issue moja ya weight.
Mm. Mm. Okay.
Nina uzito ambao haukatiki.
Uzito.
Mm.
Okay.
Umeelewa? Eh?
Sawa sawa.
Ninakula kidogo lakini watu hawaamini kama nakula
Kidogo.
Kidogo.
kidogo. Nakula vitu vya ovyo, watu hawaamini kama nakula vitu.
Mm.
Yeah.
Na actually si vitu vya ovyo. Green vegetable ni kitu ambacho kinatakiwa kipatikane in natural forms in the ground.
Mm. Yeah.
Sasa mboga mboga za majani hizi siku hizi zinapigwa dawa, my dear.
Mm. Yeah, ni kweli kabisa.
Kisamvu wanapigaga dawa wapi?
Kwa ku Sharon.
Hapana. Lakini ya tumalizie hili moja kwamba tunatamani kwa wasikilizaji wanatamani kufahamu athari za magonjwa ya moyo kwa mwanamke na mwanaume yanaathiri sana wapi? Kati ya mwanamke na
Oh,
Upande upi?
mwanaume. Yes.
ugonjwa wa moyo kwa upande wa wanaume unaathiri sana uwezo wa kufikiri.
Eh. Ndio. Mhm.
Unajua katika kitu ambacho nawasifu wanawake na nawaheshimu, wao wanasemaga.
Mm. Mhm.
Yaani si unaona anavyonikata jicho kwa ajili ya muda, eh?
Tunazungumza.
Yeah.
Baadaye atakuja kukuambia muda wetu.
Dokta
Yeah,
Amekula muda
umezingua.
kwa kweli.
wetu. Umeona eh? Lakini brother pale hawezi kusema.
Yeah.
Lakini anajua nimekula nini?
Muda.
Muda.
Mm.
Ile hali ya kuto kusema kwa brother inaanza kumtafuna psychological.
Mm.
Taratibu.
Okay.
Umeelewa eh?
Mhm.
Atakuwa anawaza nimekula muda lakini anielezi, na anaweza katoka hapo nje akaniambia big up doctor.
Mhm.
Sasa magonjwa ya moyo kwa mwanaume yanamla zaidi, kwa sababu kwanza mwanaume ameumbwa kutawala na msiri.
Okay. Mm. Okay.
Sawa eh?
Mhm.
Wanaume waliogundua kwamba hawapaswi kukaa na matatizo. Ngoja nikupe viashiria vingine.
Mm. Mhm.
Habari mbaya inasababisha ugonjwa wa moyo. Ndio nilikwambia msongo wa mawazo.
Ndio. Ndio.
Lakini sio habari mbaya tu, kuambiwa kitu cha uongo ambacho ukweli wake wewe unaujua, watu wengine hawaujui, ikabidi na wewe ukubali lile uongo.
Mm. Mhm. Mm. Ndio. Mhm.
Hiyo inazidi kula wanaume, kwa sababu ukweli anaujua, alafu amekubali ule uongo na hatakiwi aseme ukweli.
Okay. Sawa sawa. Mhm. Inabidi.